Kwamba ni afueni kwa familia moja huko Kericho baada ya maafisa wa upelelezi kuwakabidhi mwili wa mpendwa wao uliopolewa kutoka mto Yala.
Na familia hiyo imekuwa ikisubiri kupewa mwili huo kwa muda wa zaidi ya wiki 2 tangu kuutambua katika makafani ya hospitali ya Yala.
Ni tabasamu kwa familia hii hapa eneo la Kipkelion, kaunti ya Kericho, baada ya kupewa ruhusa na maafisa wa upelelezi ya kumpumzisha jamaa yao ambaye mwili wake uliopolewa kutoka mto Yala.
Tutaweza endea mwili on Tuesday, at least tulete morgue yenye iko karibu na nyumbani.
Maafisa wa upelelezi walikuwa wamefika nyumbani kwa marehemu kufanya uchunguzi zaidi baada ya kutoridhishwa na taarifa ambayo familia iliandikisha kuhusu kupotea kwa Chepkwony. Kwa mujibu wa familia hii, marehemu alitekwa nyara akiwa na marafiki wawili tarehe 2 mwezi Desemba mwaka jana kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Gari walimokuwa wakisafiria likipatikana katika eneo la Gilgil.
Tunaomba watupatie za familia justice. Mtu kutoka Nairobi all the way to Yala, hiyo kitu imetufanya kuhuzunika sana.
My brothers, some little kids who will grow up without a father. That's so painful.
Matokeo ya uchunguzi wa maiti 24 zilizoopolewa kwenye mto Yala utawasilishwa kwa familia za jamaa zao pekee. Kufikia sasa miili tatu imeshatambuliwa na familia zao. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.